Zangu, niwaambieni siri hii. Wanadamu wengi watahukumiwa kwa nini? Kwa sababu wamemtafsiri Mungu kama akili zao zinavyowatuma. Yaani kila mmoja anajaribu kumweleza Mungu kama aonavyo nafsini mwake na katika fahamu zake. Wamesahau Mungu alijitambulisha kwa sifa zake. Mungu yupo kama alivyo. Mungu hayupo kama tunavyomfikiria. Hapana. Wala Mungu hayupo kama falsafa inavyomfundisha. Mungu yuko kama alivyo. Yupo kama alivyojitambulisha kwa mwanadamu kwamba yeye ni nani. Ndivyo alivyo. Na hatabadilika na wala habadilishwi. Na wala mwanadamu huwezi kufanya mapenzi yako alafu mshawishi Mungu aingie katika mapenzi yako. Haitakaitokee kamwe. Yaani wewe ufanye mapenzi yako wewe alafu mshawishi Mungu aingiemo. Haipo. Haipo. Na hii ndio inapoteza wengi, kwa sababu watu wanajaribu kumfundisha Mungu wanavyoona wao. Mwingine anakuambia Mungu hawezi kuwa mkali namna hiyo. Mungu ni wa rehema. Alijitambulisha kwamba yeye ni mwingi wa rehema, kwa hiyo hawezi kutuchoma moto sisi viumbe wake Bwana, sisi waja wake, ataturehemu. Watu wanafikiri siku ya hukumu kutakuwepo na baraza la majadiliano, kwamba watu wataongea, yani watashare na Mungu mazungumzo. Mungu sio kiumbe, Mungu sio kitu duni namna hiyo, kwamba tutakaa naye tuanze kushare mazungumzo naye na kujaribu kumkosoa katika mambo fulani fulani, kwamba shetani alipokosea yule malaika ungemwangamiza Bwana, ili situkae salama. Tujaribu na kushawishi shawishi pale kwamba lakini hata huyu dhambi zake sio nyingi sana, maana hakuua. Mungu, jaribu kuangalia hukumu yako, unajua aliyeua na ambaye hajaua huwezi kuhukumu kwa pamoja. Mungu ana muda mchafu wa kushauriana na wanadamu vitu vya kijinga. Mungu anataka utii basi. Amesema hii ni dhambi, ni dhambi. Mungu alijitambulisha yeye ni mtakatifu, na akasema kwa ukamilifu wake kwamba iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Full stop. Hahitaji majadiliano. Hiyo ni amri kwamba tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ukianza kusema haiwezekani mwanadamu kuwa mtakatifu, utakutana naye ile siku, alafu utajua hivi ilikuwa inawezekana kuwa ama haiwezekani. Hivi kisa kila alichosema Yesu cha tajiri na Lazaro, kwamba tajiri anatupwa kule kwenye mateso yale, alafu anashtuka, kumbe Lazaro yuko katika furaha. Anajaribu kuomba tone la maji, anakatazwa, anakataliwa. Alafu anajiliwa na hali nyingine ya huruma kwa ndugu zake kule duniani. Anasema, nina ndugu zangu watano, hebu mtume basi Lazaro, kama nimekataliwa hata tone la maji, afufuke huyu jamaa aende duniani akawaambie kaka yenu anaumizwa, nayo ikakataliwa. Hivi ungempa nafasi yule jamaa duniani, si alionywa? Si alidharau? Si alimuona Lazaro anahubiri? Si alimpuuza kama wengi wanavyopuuza leo? Hivi unadhani yule tajiri angepewa nafasi kule alikokuwa anateswa, akaambiwa kuna nafasi ndogo ya kutubu, angeanza kutembea kwa magoti, hata kwa kutambaa kwa tumbo, maili ngapi angetambaa tu kama nyoka? Angepata chansi kidogo ya kutubu, angetubu hata kwa machozi sana, lakini haikuwepo. Maanake ikienda imeenda, ukipoteza umepoteza, ukifanya uzembe sasa hakuna chansi nyingine. Ukichezea neema ya wokovu sasa hakuna nafasi nyingine. Tumejaribu kuongea sana hapa ndugu zangu, nikawapa hata mifano ya watu waliochezea wokovu nao wafahamu. Walipata neema ya wokovu, wakaingia kwenye neema, wakasafiri katika hii neema. Wengine nimewahi kuhubiri nao Injili, sehemu mbalimbali, lakini mwisho wakaona kama neno la Mungu ni hadithi. Walipoangukia dhambi, wakarudi wakaanguka, wakarudi wakaanguka, hawajasimama tena, hawajasimama tena. Na hata yule mtu ukikaa naye ukaongea naye ukamwambia, hivi ndugu, unakumbuka? Ataishia kulia machozi. Ukimwambia unakumbuka tulivyohubiri, unakumbuka ulivyosaidia wengi, wao wakatubu wakaacha dhambi, mbona leo unafanya dhambi? Ataishia kulia na kukuambia siwezi tena. Amechezea neema, siwezi tena, amekuwa mtumwa wa dhambi. Kuna watu mimi nimehubiri nao, kuna bwana mmoja nimehubiri naye Injili, alifika mahali akafanya mzaha hivi hivi, akaonywa. Kama tunavyoona huku, anasema tutapataje kupona? Tutaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Akaonywa, akachukulia mzaha. Hivi ninavyoongea, ameoa na mke wa pili. Yaani kwa habari ya hukumu ya Mungu amesahau, kwa habari ya mbinguni ameahirisha, ameona dunia tamu, ameongeza mke mwingine. Lakini ni mtu alihubiri kwamba ni dhambi, ni mtu alihubiri ndoa ya mke mmoja mume mmoja. Leo yeye kaoa wa pili, ni mlevi kuliko unavyofikiri, ni mzinzi, ana wake wawili bado anazini na wanawake wengine. Amesahau kwamba aliwahi kusimama akakemea zinaa. Kwa maandiko yanaposema hatuwezi kupona tusipojali uokovu, lazima ukae chini uone thamani hii kwamba Yesu ni Mungu, ameiacha mbingu, anakuja duniani mahali pachafu, anafanyiwa mzaha na wanadamu, anafanyiwa dhihaka na wanadamu, viumbe alivyowaumba yeye mwenyewe, viumbe alivyoviumba mwenyewe vinamdhihaki, bado amevumilia. Wadhani hukumu yake itakuwaje? Yaani akuumbe alafu unamfanyia mzaha na kumtusi, alafu amenyamaza. Wanamtemea mate amenyamaza, wanamwekea taji ya miiba kanyamaza, dunga misumari mikono na miguu kanyamaza, pigwa kwa mijeledi amenyamaza. Anasema Mungu warehemu tu, wasamehe hawa. Kwa nini? Anajua siku ile, siku atakayosema sasa ni saa ya hukumu, kwao kutakuwa kulia na kusaga meno. Na kwa rehema zake ametaka atuokoe na hiyo, atuponye na hiyo. Ndio maana haishi kutuonya kila.